Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mwenyezi Mungu leo, ikiwa ni siku ya Jumamosi ya tarehe 2 Machi, juma la pili la Kwaresma, na tafakari yetu itaongozwa kutoka katika somo la Injili ilivyoandikwa na Luka sura ile ya 15 aya ya kwanza hadi ya 3, ya 11 hadi ya 32. Injili hii maarufu sana, ambayo sehemu ya Injili hii inaitwa habari ya mwana mpotevu. Injili hii inatukumbusha katika kipindi cha Kwaresma kuendelea kwa watu wa toba. Kipindi hiki kinatutaka tumrudie Mwenyezi Mungu kwa moyo wa toba, kwa maana Mwenyezi Mungu ni Mungu mwenye huruma. Mfano huu na simulizi hili la mwana mpotevu linatukumbusha mambo mengi. Kwa leo tutafakari mambo machache. Kwanza, Mungu hutuacha huru. Kama ambavyo Mwenyezi Mungu ametujalia utashi na akili, lakini pia ametupatia uhuru. Tunapaswa kutumia vema uhuru wetu tukiendelea kumpendeza yeye. Hilo tumeliona wazi kwa wale wana wawili wa yule baba, ambaye mmoja alikuwa huru kuomba sehemu ya urithi na akawa huru kwenda kutumia apendavyo. Mwenyezi Mungu ametuacha huru, tutumie vema uhuru wetu. Lakini pili, hatua muhimu sana ya kuongoka na ya kufanya toba ni kukiri. Kukiri. Katika ujumbe wa Kwaresma wa maaskofu kwa mwaka wa 2024 wanatukumbusha, wanasema kwamba toba inahusianisha mambo matatu. Kwanza, kutambua kosa, kukiri kosa na kumrudia Mwenyezi Mungu. Mwana mpotevu alikiri. Kukiri ni hatua muhimu sana. Tunapowakosea wenzetu, tunapomkosea Mwenyezi Mungu, tunapaswa kukiri madhaifu yetu na dhamiri zetu zituume. Kumbe daima tuwe watu wa kukiri makosa yetu. Kukiri inatuongezea nguvu ya kufanya toba. Lakini cha tatu, Mungu Baba yetu yupo tayari daima kutupokea na kutusamehe. Baba yule alipomwona mwanaye toka mbali, alimkimbilia, akamkumbatia na busu. Ni ishara ya upendo. Ndivyo alivyo Mungu Baba yetu. Anafurahi pale ambapo tunarudi, tunaenda kwenda kumwomba msamaha. Baba huyu mwenye furaha, baba huyu mwenye huruma ni Mungu Baba yetu ambaye daima tunapotenda dhambi na kumrudia anafurahi. Na somo la Injili linatukumbusha kwamba ipo furaha kubwa pale mwenye dhambi anapotubu na kumrudia Mwenyezi Mungu. Kumbe mimi na wewe tunapokwenda kuziungama dhambi zetu, tunapata sisi wenyewe furaha, lakini Mwenyezi Mungu anafurahishwa na matendo yetu na tendo letu hilo zuri la toba. Lakini pia kwa kuwa tendo la toba lina matokeo matatu kwetu sisi wenyewe. Kwanza kwa Mungu anafurahishwa, lakini sisi wenyewe tunafurahi, lakini pia na watu ambao tumewakosea pia na wenyewe wanafurahi. Niwaalike ndugu zangu, tutumie vema wakati huu wa Kwaresma kumrudia Mwenyezi Mungu kufanya toba ya kweli. Tutambue makosa yetu, tukiri makosa yetu, na tatu, tuombe msamaha kwa makosa yetu ili Mwenyezi Mungu atustahilishe siku moja kufikia ufalme wake huko mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Niyekuletea tafakari hii ni mimi Padre Stanislaus Miti wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, anayefanya utume katika ofisi ya Miito Jimbo. Awabariki Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.